Tunaanza kujifunza. Wako watu wasimamao hapa ambao wametoka mbinguni kwa ajili ya kazi maalum, na wao hawajijui, ila kiu yao ni kutenda mapenzi ya Mungu. Sasa utajuaje umetumwa kufanya nini hapa duniani? Namba moja, vunja mapenzi yako. Vunja mapenzi yako, jiachie kwenye mikono ya Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliwahi kuishi, alikuwa anaitwa Smith Wigglesworth. Alisema hivi, God cannot work through your alternatives. If you want God to work, destroy your alternatives and options for God to work in your life. Mungu hafanyi kazi kupitia njia ulizozitengeneza wewe mwenyewe. Haribu njia zako ili njia za Mungu zifanye kazi maishani mwako. Kwa hiyo usimwonee wivu mtu, kwa sababu kila mtu ana mission yake. Na hafi. Ukienenda katika roho, haufi mpaka utimize mission yako. So.